Sasa isitokee ukaja pale kuja kuharibu hiyo dhamira nzuri ambayo viongozi wako nayo. Tutalaumiana ndugu zangu, tutalaumiana. Kama huwezi kutulia, subiri mechi yako kaangalie. Timu za Tanzania zinacheza 4, si ndio weekend hii eh? Unaweza kuwafuata wengine ukaangalia. Kama huwezi kuja mechi ya Yanga ukatuliza boli, tafadhali. Timu ziko 4 zinacheza, nenda kaangalie hizo. Fresh kabisa, ama dakikubugu wewe nenda kaangalie. Fresh. Lakini ukija kwetu utulie, kwa sababu sisi Yanga siku hiyo tuna jambo letu pale la kufanya. Tuna kazi yetu pale ya kufanya. Tuna kazi yetu pale ya kuifanya. Mimi nimesoma mtandaoni maoni mengi mengi kweli kweli, mengi. Baadhi ya wachambuzi wakiwazungumza wachezaji wa Yanga kama wachezaji wa kawaida tu hivi. Maneno mabaya, maneno ya hovyo yamezungumzwa. Lakini nikasema busara ituongoze, kwa sababu watu hawa wanataka tuwajibu kwa vitendo. Tukiwekeza nguvu na si kujibishana kwa maneno, tutapoteza muda wetu. Yale maneno yote yaliyoongelewa yale, sijui Max hivi, sijui Dube hivi, sijui muda vile, yote wachezaji wameyasikia na tunajua yanaongelewa kwa dhamira mbaya tu, kwa dhamira mbaya tu yanaongelewa. Yaani sisi tumekwenda away kucheza mechi ya ugenini, bahati mbaya tumepoteza kwa goli 1-0. Tunarudi nyumbani kwenye mechi nyingine ya kupambania timu tuweze kufuzu. Lakini maneno yaliyokuwa yanatolewa ni kama Yanga imetoka Malawi imeaga mashindano ya Champions League. Ni kama Yanga imeshaanguka duniani. Yaani Yanga imekuwa timu ya ajabu. Sisi imetupa picha kwamba chuki ambayo watu waliifuga kwa miaka 4, wakati sisi tuna dominate mpira hapa na inshallah tutaendelea kudominate hapa, chuki ile ni kubwa kweli kweli. Imetokea chance Yanga imepoteza mchezo, sasa kila mtu ndo kaamka, kila mtu kasema lake. Yaani kwenye mechi moja ambayo tumefungwa na Silver, Engineer kasemwa, Arafati kasemwa, wajumbe wamesemwa, Diarra kasemwa, Pacome kasemwa. Mechi hiyo moja, goli hilo moja, mechi moja, goli moja. Roho mbaya tu, ni roho mbaya tu ndio zinawaongoza. Sasa sisi tukasema hawa tusiwajibu kwa maneno, acha wachezaji waichukue hiyo, ikae hapa kwenye kifua, ikae hapa, alafu wao wakajibu kwa vitendo. Yaani wewe mtu aanze timu ya taifa ya Ivory Coast muone mchezaji wa kawaida. Wewe si majununi wewe, unakuwa tu na nini wewe tu unakosa makopo. Majununi tu wewe. Tumesikia yote na yamehifadhiwa hapa. Insha Allah Jumamosi, insha Allah Jumamosi majibu yatapatikana Benjamin Mkapa. Yote yamehifadhiwa hapa. Sisi wakubwa tuna kifua cha kustahimili. Hii klabu kubwa, klabu hii ina zaidi ya miaka 90 sasa hivi, ina uwezo wa kustahimili mambo. Tunajua haya yanaongelewa yana maana, haya hayana maana, haya ni chuki, haya ni roho mbaya, haya yana mawazo. Tunajua kufanya upembuzi wetu. Mengi hapa yameongelewa, roho mbaya tu, roho mbaya tu. Yaani kama Yanga ishatolewa hivi. Mimi niwaambie ndugu zangu wana Yanga, na hii ni muhimu sana tuelewane. Tunakwenda kucheza mechi Jumamosi na wa Malawi, Silver Striker. Silver, wanaotuombea mabaya sio hawa wa Malawi. Nataka niwaambie sasa. Wanaotuombea mabaya wengine tunakula nao mchana humu humu. Humu tupo nao. Tusicheke na mtu, muda huu sio rafiki. Huu sio muda wa kuentertain mtu. Huu ni muda wa kukumbuka kwamba wewe ulipata bahati ya kuzaa shabiki wa Yanga, Na unatakiwa Jumamosi uende ukatumie nafasi hiyo na bahati hiyo kuipeleka timu yako hatua ya makundi. Si tumekaa Jumapili pale, yani mtu ukiwaza tu si maneno. Hapo tumefungwa mechi ya kwanza, tukitolewa Mwenyezi Mungu aepushe. Yaani tumefungwa tu mechi ya kwanza, imeonekana yani kitu cha ajabu kwa kutokea. Jamani, Orlando kapigwa chuma tatu Kongo pale, tatu kaka. Tatu, sasa najipanga apindue meza huko. Haya Mungu, nini tungefungwa sisi zile tatu? Manake moja imekuwa zahma. Dunia imetuangukia moja. He. Mimi ni waombe mashabiki wenzangu wa Yanga, tusicheze midundo ambayo hatuelewi ngoma inapigiwa wapi. Mpiga ngoma umuone ndo ucheze, ndo raha ya ngoma. Mpiga ngoma akijificha usicheze. Watu wanatuingiza midundo yao hapa saizi. Sio kwamba wanatakia mema, wanasubiri hapa dua zao, mimi nawahakikishia. Na wengine wahovu wameshaanza kuongea tu wenyewe hapa. Sio wameshaanza kuongea. Wanatuombea mabaya kweli yatokee Jumamosi pale tushinde qualify. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tutaqualify. Naamini. Tukiweka nguvu yetu ya pamoja. Na viongozi wamesisitiza hata ili ombi kulikubali, maana yake mwana Yanga asiyekuwa na kitu, mwana Yanga mwenye kitu anatakiwa aje vitani Jumamosi Benjamin Mkapa. Mwenye nacho na ambaye hana anatakiwa aje uwanjani mapema. Mechi ni saa 11, majira ya saa 6 milango yote ipo wazi ile. Mapema njoo. Hawa wachezaji wakiwa wanaingia muda wa kufanya warm up, wakaona ule uwanja umejaa. Na wiki hii nzima tumewadai, bwana tunataka mkimbie zaidi uwanjani, tunataka mjitume, tunataka mfanye hivi. Yale wakisha tumejaa mule ndani vizuri, wakiyakumbuka yale maneno, nawaambia wakiyakumbuka yale maneno, tutaondoka si Jumamosi Benjamin Mkapa tukiwa na raha kwenye vifua vyetu. Tunakwenda kwenye mechi ya mtego, na huu ndio ukweli. Tunakwenda kwenye mechi ya mtego, tuwe makini sana. Tuwe makini sana kwa sababu wako watu pia ambao tuko nao na hawapendi sisi tuendelee kwenda mbele, hawapendi. Kwa hiyo ni mechi ya mtego kwelikweli, na wakuutegua mtego ni sisi wanayanga wenyewe. Kwenye kila tawi tuanze leo kuambiana hii ni mechi ya mtego na tunakwenda kuutegua mmoja mmoja kwenye kila tawi. Wanayanga wote wanaponisikia huko duniani kote, kila mtu amwambie mwenzake hii ni mechi ambayo ina mitego mingi, lakini umoja wetu, nguvu yetu, tutakwenda kutegua hii michezo. La mwisho la kumalizia ambalo haina umuhimu kwa sababu sio tabia zetu, tafadhali tusifanye fujo viwanjani. Tafadhali sana naomba, tufanye fujo viwanjani. Tusipigane viwanjani, tusipige mashabiki wengine wanaokuja kwenye mechi yetu. Lakini namba tatu, tusifanye yale ambayo CAF yanakatazwa kufanya viwanjani. Tusiwashe moto, tusiwashe mafataki, tusirushe mawe, tusipigane, tusiwe na vurugu. Ni tamaduni yetu kuwa waungwana. Kwa hiyo kila mmoja akawe balozi mwenzake kumwambia ombi letu limekubaliwa, si ndio bwana Godi? Na hiyo ndo muondoke nayo kama slogan kwamba ombi limekubaliwa. Tunakwenda sasa kwa Mkapa. Lakini tukifika pale tulikuwa tumejaa pale, tukumbuke ustaarabu. Mimi nawaomba sana wanayanga, hata ikatokea kwa bahati mbaya amekuja mtu ambaye sio mwana Yanga, tafadhali usiinue mkono wako kumpiga. Sio tamaduni yetu na sio ungwana. Mpokeeni aje aangalie mechi. Ila ukimbaini tu kaja mara miguu inawashawasha kidogo, mara sio na banabana miguu, muulize vipi shehe, mbona utulii? Max tunawajua. Mtu anakuja wewe Max anakosa goli, yeye amekaa tu hivi. Tunapelekea mtu moto, mtu amekaa tu hivi. Mgonge begani, shehe vipi? Mara mtu amekuja kabana miguu hivi dakika 90. Wewe una shida gani? Tumekuja kuenjoy bana miguu hivi. Huyo sasa wewe huyo dili naye. Mwambie tu shehe bwana, ngazi zile, kapumzike nyumbani. Lakini mtu kaja pale, kavaa jezi yake sijui ya Mtibwa, kavaa jezi yake sijui ya Mbeya City, Anakuja kuangalia boli, tuwe waungwana. Tusiwapige, tuacheni waje waangalie boli. Narudia tena, tusifanye vurugu, tusipige watu, tusishambulie watu kwa sababu wamekuja kwenye mechi yetu. Ila sisi tulinde hao watu wasiwe na madhara, wasiwe na mipango tofauti, na tunaliweza hilo jambo. Hilo lilikuwa langu la mwisho la kuomba wana Yanga.